Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Mada yangu ya leo naelekeza namna ya kumrudisha, kumdhibiti na kufanya mpenzi akupende kama yuko mbali au yuko karibu. Njia hii ni rahisi sana na mtu yoyote yule anaweza akatumia njia hii. Kwanza kabisa unahitajika uwe na karatasi nyeupe kabisa pamoja na marker pen nyekundu au nyeusi. Pia unatakiwa uwe na mafuta ya nazi ambayo utakuwa umeyapika mwenyewe. Yaani lazima yawe mafuta ya nazi asilia kabisa. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia. Kwanza kabisa chukua karatasi yako pamoja na marker pen yako pamoja na peni yako. Andika jina la mpenzi wako likiwa full name, yani manake kama mpenzi wako na majina matatu, mfano Gaga Gaga Gaga, inamaanisha majina yake ni matatu. Kama utakuwa unajua tarehe na mwezi na mwaka wake aliozaliwa, pia itafaa zaidi kama utaandika, itasaidia sana. Ukimaliza hapo, utarudia tena kuandika kwa mara nyingine tena katika karatasi yako hiyo hiyo kama ambavyo nilivyokuelekeza. Kama utakuwa unajua majina yake mawili na unajua jina lake moja la mama yake, basi itapendeza zaidi, unaweza ukaandika. Hakikisha majina yako yawe umeandika mara saba kama jinsi unavyoona hapo katika karatasi yangu. Ukimaliza kuandika majina, tafadhali utachora nyota kuzunguka ile karatasi yako, na maanisha upande mmoja utachora nyota tatu, upande wa pili utachora nyota tatu, upande mwingine nyota tatu na upande mwingine nyota tatu. Yaani utazunguka katika ile karatasi yako yote, utakuwa umechora picha ya nyota. Ukimaliza hapo, utachukua mafuta yako ya nazi kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu, jinsi ninavyochukua mafuta yangu ya nazi. Utaweka katika karatasi yako hiyo. Ukimaliza kuweka katika karatasi yangu hiyo, utayashika yale mafuta ya nazi huku unasambaza. Utasema ung'ae kama ilivyokuwa nyota zinavyong'aa, nyota yako ing'ae fulani ambayo umemwandika katika hiyo karatasi. Utamtaja jina lake mara saba kama jinsi ulivyoandika. Alafu utasema unataka ung'ae kama ilivyokuwa nyota, akupende, kwa sababu hii inasaidia kwa mtu aliyekuwa mbali au mtu aliyekuwa karibu, au pia inasaidia kwa mtu yoyote yule. Usisahau kuongea vile wewe wataka, vyovyote ambavyo wataka. Hakikisha unaongea vitu ambavyo ni vizuri, ndio inavyotakiwa katika karatasi yangu hii. Ukimaliza hapo, utakunja vizuri karatasi yako hiyo ambayo umeiona hapo katika video yangu ambayo nakuonyesha sasa hivi. Na ukimaliza kukunja karatasi yako hiyo, kinachofuatia nadhani utakuwa umeiona. Utachukua box. Hakikisha box lako lile box kama yale mabox ya viatu yale. Mimi nimechukua box lolote kwa sababu nataka nifundishie. Kuna yale maboksi ambao unaweza ukafunua kwa juu hivi, ikawa limefunuka lenyewe likatoka, yani mfuniko kama vile mfuniko linakuaga. Kwa hiyo utachukua lile boxi au utatoa kule kwa juu, utachukua ile mfuniko wake wa juu ule na utaanza kuandika. Yani kwanza utachukua ile karatasi utaiweka katika box lako. Utachukua hiyo peni yako uliyotumia kuandika ile majina, utaandika hapo. Kama ulitumia peni nyekundu katika kuandika majina katika ile karatasi ya kwanza, jina la mpenzi wako, utatumia peni nyeusi kuandika majina yako. Una lazima uwe unatofautisha. Kwa hiyo hapo utaandika sasa majina yako, na hata peni ya blue pia itafaa ukiandika jina lako. Utaandika jina lako full huku ukiwa unazunguka ule mfuniko wa box lako kama jinsi unavyoona hapo katika video, the way inavyofanya. Nadhani utakuwa umeona. Ukimaliza Maliza hapo kwa chini ya jina lako na kwenyewe utakuwa unaweka nyota, nyota huku unazunguka. Unazunguka katika yale majina huku unaandika nyota nyota tatu tatu kila majina. Kwa hiyo hapo itakuwa umemaliza kuandika nyota zako. Kwa hiyo ukimaliza hapo sasa utachukua ile karatasi yako ambayo unaitumia ambayo ya mpenzi wako, utaingiza katika ile box na utakuwa unasema nataka utulie kwangu, unipende mimi kama jinsi utakavyotulia humu, basi na mimi kwangu utulie, usiende kwingine zaidi yangu mimi. Kwa hiyo wewe utaongea vitu vyote ambavyo unataka. Ukimaliza hapo utalifunika boksi lako vizuri kabisa. Hivyo utalichukua utaenda kuweka ndani kwako tu katika dressing table yako au sehemu yoyote ile. Hivyo basi utakaa nayo kwa muda wa siku 7 mpaka siku 3, na ukiona majibu katika box lako hilo, yani ukaona kama ulikuwa unamuita mpenzi wako amerudi, kama unaona mabadiliko katika mahusiano yako yamekuwa mazuri kabisa, vile ulivyokuwa unasema, vile ambavyo umeviomba katika karatasi yako vimekuwa hivyo, basi utafanya njia nyingine, na kama pia havijawa pia utafanya vingine. Kwa hiyo wewe ukishamaliza hapo utachukua hilo boksi lako ambako ukiona mpaka siku 7 haujapata matokeo au siku 3 matokeo hamna kabisa, kwa sababu ndani ya siku 3 lazima uone dalili. Lakini kama itafika siku 3 hujaona dalili wala haujaona matokeo yoyote yale kwa kutumia dawa yako hiyo, tafadhali utafanya hivi ambavyo nitakuelekeza wewe sasa hivi. Utafungua boksi lako ambalo uko nalo. Kama mpenzi wako kaja au kama mpenzi wako kabadilika pia, utachukua karatasi yako kama jinsi unavyoiona hii hapo, jinsi ninavyokuonyesha hapo. Utaichukua, utachukua kijiti cha kibiriti. Mimi kibiriti sina, kwa hiyo nimetumia jiko. Kwa hiyo wewe utachukua njiti ya kibiriti, utawasha ile karatasi yako iwake kabisa yani. Lakini ukiwa unawasha utasema nakuita, kama yuko mbali utasema unamuita akupende, lakini utakuwa unaongea mara 7. Na kama atakuwa amerudi utasema umefanya atulie na wewe, nataka utulie na mimi, nataka utulie na mimi, lakini huku unaendelea kuichoma ile karatasi iishe kabisa. Kwa hiyo kama utakuwa haujafanikiwa, tafadhali endelea kusikiliza video zangu hizi za Cute Flora kila siku na kila muda naelekeza mahusiano, mapenzi, ngozi na nywele pia na kupunguza na kuongeza shepu. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.